Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Mwezi Machi tulijifunza mada inayosema shetani na uasi mkuu. Mada kuu katika mwezi wa Aprili ni tiba ya Mungu kwa ajili ya dhambi. Hii ni Aprili 1. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda na kutuongoza. Enda nasi asubuhi ya leo tunapojifunza mada hii, na yale tunayojifunza kuanzia leo yakawe chemchemi bora maishani mwetu na yakatufanye kufaa kuwa wana na binti zako. Tunakushukuru kwa sababu utatenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Aprili 1, mada inasema Mwokozi wa wanadamu. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 53 na ile aya 5. Neno la Mungu linasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Damu ya Kristo ndiyo tiba ya milele dhidi ya dhambi. Kifo cha Yesu pale msalabani kilikuwa kifo cha hiari kabisa. Isingekuwa kwa hicho, usingekuwa na kustahili, kwa maana haki isingemwadhibu mwenye haki mahali pa mwenye dhambi ambaye hakuwa tayari kuchukua adhabu. Yesu akawa mtu wa huzuni ili kwamba tuweze kufanywa kuwa washirika wa furaha ya milele. Mungu alimruhusu mwanawe mpendwa aliyejaa neema na kweli aje kutoka katika ulimwengu wa utukufu usioweza kuelezeka hadi katika ulimwengu ulioharibika na kuchafuliwa na dhambi, uliotiwa giza la uvuli wa mauti na laana. Alimruhusu kuacha kitovu cha upendo wake, kuabudiwa na malaika, hadi kuteseka kwa aibu na kifo. Tazama msalaba na mhanga amewekwa juu yake. Kristo alibeba dhambi zetu katika mwili wake mwenyewe. Yale mateso, ule uchungu ni gharama ya ukombozi wako. Kikombe cha uchungu kilikuwa ni kwa ajili yetu kukinywea. Dhambi zetu ziliukoroga. Lakini Mwokozi wetu mpendwa alikitwaa toka midomoni mwetu na kukinywa yeye mwenyewe, na badala yake akatupatia kikombe cha wokovu. Hatuwezi kupima ni jinsi gani mateso yetu yangekuwa ya kina zaidi, jinsi ole wetu ungekuwa mkubwa zaidi, kama Yesu asingetuzunguka kwa mkono wake wa kibinadamu wa huruma na upendo na kutuinua juu. Tunaweza tukafurahia katika tumaini kwa njia ya matendo mema ya wakili wetu, tunao msamaha na amani. Alikufa ili aweze kuondoa dhambi zetu, kutufunika kwa haki yake na kutufanya kufaa kwa ajili ya jamii ya mbinguni, mahali ambapo tutakaa nuruni milele. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya kesha la asubuhi, hii ni Aprili 1 mwaka wa 2024, ni somo la kwanza kabisa la mwezi huu wa 4. Mada ya leo inasema Mwokozi wa wanadamu, na huyu si mwingine bali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.